Gang! A quick one, eh? A quick one, eh? Effect Gang. Tuambie Effect Gang ya kina nani? Social media wanapatikana wapi? Vitu kama hivyo. Shika hii mic. Imekufa. Haya.
Okay.
Tuanzie hapo.
Hapa hivi ni Innocent Smoker.
Aha.
Kwa kila social media tuko @EffectGang kila mahali.
Ah. Sawa. Yako.
Mi naenda na jina Crazy Calif Kulkidwa Kasa.
Aha. Safi. Yako?
Hapa ni Mansling Kidia Washera. Niko kila mahali ni Mansling, niko hadi Bluetooth.
Sawa, ya kwako kaka.
Hapa ni Small Sting Instagram, alafu mimi ni hype man wao.
Ah. Ah. Hype man wao. Tusidanganyane. Kumekuwa na kesi kwamba kina Kristoff wameiba kazi yenu ya Bash. Nataka tuzungumzie moja kwa moja kuhusu hii issue.
Ni ukweli hiyo ni ukweli. Juu
Ni kweli?
Yeah.
Kwa nini mnasema ni ukweli?
unaona sisi tulianza hii bash iliandikwa last year I think.
Aha.
Tulikuwa na hawa.
Aha.
Enye kitu around ilikuwa how many days ago?
Around kitu 7 days ago hivi.
Aha.
So hiyo ngoma hatukuwa financially stable, unaelewa, kuingia studio kutoa vidaa and stuffs.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ghafla tu tumekaa mtaa hivi tunaona Kristoff ametoa trailer ati Bash, tunasikiza mavasa hapo kikoras, tunasikia flow ni the same bana.
Ah.
Sasa tulidhani yeye msee hadi angetuitisha remix hivi, unaona, ama push ngoma yetu, lakini yeye alienda tu kutoa
Akafanya hivyo hivyo. Mnashuku alipata vipi?
Alafu ukiangalia vile trailer ilireleasiwa, Kristoff akakaa kidogo akarelease, alafu akapost mara mingi ndio ikae ni yake.
Ah. Mm. Aha. Okay.
Amepost mara mingi. Alafu comments amedelete zote negative.
Mi swali langu ni je, hii ngoma kama ilikuwa yenu alipata vipi?
Trailer.
Tunasema ni unajua venye ilitoka hatukuwa na pesa, sasa audio ndio ni sambaa yani unajua sasa kuna Bluetooth
Ah. Oh, ilisambaa.
through WhatsApp.
sender kila kitu.
I think ni WhatsApp ndio ilikuwa platform kubwa ya kuspread hiyo ngoma.
Wow. Mshawahi jaribu kumtafuta Kristoff na wale akina amefanya na Kush Tracy na pia Ivan Dark. Mshawahi kuwatafuta muzungumzie kuhusiana na hili swala?
Tumemtafuta but now sasa tumeona ameanza kututishia social media bana. Hata kama hatuna lawyer, kitu chetu ni chetu, hakuna kitu tunaweza tufanyia.
Tunatoka gedho makunguni zinatunyonya hadi anakuja kutunyonya bana. Hiyo haiwezekani.
Aya, ya, ya, ya.
Nani?
Wapi wewe?
Alafu ni kweli amesema anatafuta atawasuu nyinyi.
Ashatusue, ametutumia maleta za maadvocate msee. Sisi hatuko hadi after fame venye anasema.
Ah.
Kwanza kwetu mimi ndo nilizaliwa OC. Hiyo ni fame kwetu. Wengine wamezaliwa mtaa.
Hakuna
Wapi wewe? Effect Gang.
venye tunaweza tushi. Huyo mzee hawezi tutisha sisi.
Eh.
Sisi ghetto si ushikwa kwa sababu ya kukosa kuwa na makosa. Hapa hivi tuko na makosa hata kama nini, hatuogopi.
Alafu
Sawa sawa sawa. Tutamtafuta Kristoff aje azungumzie kuhusiana na ile swala. Parting shot. Mnajiona mna projects gani ambazo ziko hapa mbeleni ambazo mnatarajia kuzitoa? Na ni wasanii kama gani ambao mnataka kufanya kazi nao?
Ma projects as in, ma projects, acha kwanza niseme projects tunazo mingi. Na si ati ni Kristoff ma scandal ndo ilitupevui.
Mm.
Tuko na talanta. Mangoma zinakuja mingi mingi, vitu tamu tamu.
Nice.
Alafu I think ni God tu, milango imefunguka siku hizi. At least macall tuna receive bana, si ya madeni, unaona?
Ah. Mm. Ah, nice. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri eh?
Tunashukuru, lakini project mambo ni poa, but si kwa Kristoff tujue hii scandal. Kama ilikuwa to shine, ilikuwa to shine.
Eh. Ah. Wazi. Ah, DJ Nispin, tupatie bash, tupatie bash, tupatie bash, tukule bash.
Weka, weka, weka.